Haya, asante Jackson, na kikubwa ni kwamba namkumbusha tu mtazamaji, haya ni maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, tunasema Sabasaba.
This is a regulator, an authority that regulates petroleum, electricity, natural gas, and water.
Nipo katika jengo la Karume.
Yes, we are regulated.
Hapa kuna vitengo mbalimbali ndani ya jengo hili, lakini miongoni mwa vitengo hivyo
From Tanzania
Yes,
ni
government.
this, yeah, the whole Tanzania, but Tanzania mainland alone.
mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA.
Water means what actually you are doing the water?
Pia wako hapa wanatoa huduma mbalimbali kwako mteja kuweza kufahamu elimu mbalimbali kuhusiana na wajibu wao hasa katika sio tu
Quality, technical and quality, prices.
Water you provided to the community,
maonesho, lakini wanavyotekeleza wajibu wao katika dhana nzima ya ujenzi wa maendeleo ya taifa la
The water provided,
Dar es Salaam Water Authority,
Tanzania. Sasa meneja uhusiano na mawasiliano EWURA Titus Kaguo ndio atakuwa mwenyeji wetu hapa akitupitisha kuhusiana na
it is an, we regulate that Dar es Salaam Water Authority. Yes, yes.
you regulate the quality of all these.
walivyojiandaa katika maonesho ya msimu huu mwaka 2022.
Quality, prices, standards, everything.
Hapa anazungumza na mteja kama unavyotazama hivi.
Yes.
The full form EWURA.
That one, EWURA, it is the abbreviation of the Energy and Water Utilities Regulatory Authority. It is an abbreviation, this one. You can take this because it is Swahili and English, then you can enjoy.
Okay, definitely.
You can take this, this one is the new one.
Actually,
It has a, yeah, Swahili and English.
this is English, no? Actually, I am from Yaha Water Systems Private Limited from India.
Okay, for this, I would advise you to visit the Ministry of Water.
A lot of yeah.
Have you visited Ministry of Water?
No. This Dar es Salaam Water Authority,
Have you spoken to the Dar es Salaam Water Authority?
you need any contact references, something is there? To contact.
Yeah, probably because we are making...
They have a stall here, no?
Yeah, they must be, but the Ministry of Water can give you contacts.
Titus, kwanza hongereni, naona kuna toa ufafanuzi muhimu hapa kwa mteja.
Ya, amekuja mtu ambaye ni mgeni kutoka India kwamba yeye anatoa huduma za mambo ya maji, ndio nikawa namshauri kwamba inabidi awasiliane na Wizara ya Maji, wanaweza kumpa akapata labda vitu ambavyo anavihitaji zaidi, na nitamsaidia kumpa contact ya Wizara ya Maji kusudi aende.
Kabisa kabisa. Vipi maonesho mwaka huu, kuna nini?
Kama kawaida sisi hapa tupo kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma na tunakuta ni wasaa mzuri kuwafata wateja kuliko wao kuja kwetu. Kama mnavyojua kwamba tuko Dodoma na Dar es Salaam ni kanda ya mashariki, lakini tumekuja hapa, tuko kwenye banda la 168, 169 katika ukumbi wa Karume ambao unafahamika sana, lakini lengo kubwa ni kutoa elimu. Kama mnavyoona tuna mambo mengi hapa, kama watakavyoona wapiga picha kwamba kwa mfano tuna chapisho la EWURA ambalo ni jipya kabisa. Hili ni chapisho jipya la Juni ambalo limeletwa huku, linazungumzia mambo mengi, lakini mojawapo ni sifa ambazo Mheshimiwa Rais alitoa kwa EWURA baada ya kutengeneza ripoti hii ya maji, ambaye aliridhika kwamba ameona kitu kikubwa. Alizungumza hayo alivyokuwa anazindua. Kwa hiyo humu na sisi tumejaribu kuchukua kidogo kila alichokisema, lakini pia kuna mambo mengi. Akija mtu hapa atapata ripoti ya umeme ambaye ni mpya, nayo inazungumzia mambo yaliyofanyika kwa mwaka 2021. Kwa hiyo inaeleza kila kitu, lakini pia mtu akifika hapa kuna annual report, ripoti ya mwaka ambayo inazungumzia mambo mengi, lakini kuna vitu vingi kama unavyoona. Lakini tu hata akiamua kufika kwetu akiwa anasoma tu hizi hapa zinaweza kumsaidia kwamba ni vitu gani EWURA anachofanya. Kwa mfano wito tunaotoa, tumeeleza ofisi zetu za kanda, tumeeleza makao makuu yako wapi. Unakuta kuna picha mle ambazo zinaonesha sekta ambazo tunadhibiti. Kwa hiyo akija mtu atapata hiyo elimu na akitoka hapa atakuwa ameridhika kabisa kwamba kwa nini alikuja EWURA na amefaidika.
Tunazungumzia nishati na maji. Ni muhimu sana kufika EWURA ukapata elimu sahihi. Tumefikia huko naelezea ripoti ya maji ile na Mheshimiwa Rais amewapa kongole. Ukiacha maji ambayo tunaelezwa kwamba katika dira ya maendeleo miaka 5 ile kutakuwa na ongezeko la matumizi ya maji. Kitu gani kingine hivi sasa? Kuna swala la biashara na uwekezaji, ndio kauli mbiu hasa ya maonesho haya. Inajihusishaje na mapinduzi haya ya EWURA?
Okay, kwenye biashara na uwekezaji sisi kama EWURA mara nyingi tuna mambo mengi. Kwenye sekta kwa mfano nimeona umefungua hapo kwenye gesi asilia iliyogandamizwa CNG. Hii nayo imekuwa ni topic mpya kwamba kutokana na bei za mafuta kuendelea kuongezeka, serikali imeamua kwa nguvu zote kuwekeza kwenye CNG, gesi iliyokandamizwa kwa ajili ya matumizi ya magari. Sasa huku EWURA tunahamasisha Watanzania kujenga vituo vya kujazia hii gesi, sababu gesi ipo ila tu watu hawajahamasika kuwa na vituo vingi. Sasa hivi tuna vituo kama viwili, ukiacha Dangote viko vitatu nchi nzima ambavyo ni vichache sana.
Na viwili hivi viko Dar es Salaam. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania kuwekeza kwenye vituo vya gesi, gesi asilia kwa maana ya CNG. Hiyo ni moja ya uwekezaji mkubwa ambao serikali imejikita na inafanya, na hata tunapozungumza sasa hivi majadiliano yapo ya kuangalia changamoto zipi ambazo zinakuwepo kwenye CNG industry. Hiyo ni gesi asilia kwa upande wa nani.
Asilia.
Lakini tukija kwenye upande wa petroli ambao kila mtu anajua, tunahamasisha Watanzania wawekeze kwenye vituo vya mafuta ili vifike hadi vijijini, sababu vijijini unakuta kuna limitation, watu hawawekezi sana. Kwa hiyo sisi tunatoa hamasa Watanzania wawekeze kwenye mafuta vijijini kusudi kila unakoenda kuwe na kituo cha mafuta, na tunaamini huko baadaye ndio tutakakofikia. Kwenye mambo ya umeme napo tunahamasisha Watanzania kuwekeza kwenye megawati ndogo ndogo ili umeme uwe mwingi. Umeme unapokuwa mwingi ndiyo masuala ya viwanda yanakamilika, na umeme mnavyokuwa na maeneo mbalimbali yanakotoka inafanikisha umeme kuwa stable zaidi. Ukiwa na chanzo kimoja unatoka sehemu moja kidogo huwa kunakuwa na kuyumbayumba. Kwa hiyo EWURA kama mdhibiti anayehamasisha mazingira mazuri ya uwekezaji kwenye umeme, tunawekeza watu wajitokeze kwenye kuwekeza kuanzia megawati 1 mpaka chini, ambayo eneo hilo ambapo tumepewa mamlaka ya kuhakikisha tunahamasisha watu wanawekeza kuanzia megawati 1 mpaka 10, wanaweza kuja kwetu tukawapa masharti waendelee vipi na wakawekeza maeneo hayo.
Wananchi wanaofika hapa kupata elimu hii, malalamiko yao makubwa hasa ni nini?
Malalamiko yaliyopo sasa, kwa nini bei za mafuta ni kubwa sana? Kwa nini ziko juu? Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha ili wajue, sababu moja ya changamoto iliyopo kwenye bei za mafuta ni kwamba kwa kuwa tunaona kwenye mitandao, akiona bei ya pipa leo kwenye mtandao anadhani ndio bei inayotumika hapo, na wengine hata sababu za kupanda bei hawajui. Wengine wanalalamika, wanasema bwana, vituo vinauza bei ambavyo vinajiamulia. Mmoja nikamuuliza, haya tuko Dar es Salaam, unajua lita moja ya petroli Dar es Salaam ni shilingi ngapi? Akasema kwa kweli sijui. Nikasema unaeleweje kama unauziwa visivyo? Kwa hiyo napo kuna ile mafikirio au notion, mtu anadhani bei ni kubwa, lakini bei iliyopo ni ile ile. Na kati ya maeneo ambayo EWURA tunaweza kujisifia, tumefanikiwa kuhakikisha watu wanauza bei ile ambayo imetolewa na EWURA. Kwa nini? Adhabu yake ni kubwa sana, sababu mtu anaweza kuongeza shilingi moja, adhabu yake akapigwa milioni 5. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuongeza shilingi moja ukafaidika milioni 5 katika kipindi kidogo. Kwa hiyo hilo ishu ya bei kwa mijini kwenye vituo vya mafuta kwa kweli imekuwa tumelisimamia na limekubalika na wafanyabiashara wanajua hilo.
Lakini na bado wanasema kwamba licha ya ruzuku ya mama ya hizo bilioni za fedha, bado endelea kushushwa mafuta ili waendelee kuwekeza na biashara ziendelee kustawi.
Na nadhani Watanzania inabidi wamshukuru Mheshimiwa Rais, wamshukuru sana kwa hilo, sababu hii biashara ya mafuta ni biashara inayoendeshwa na sekta binafsi, lakini serikali kupitia mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kuwasaidia Watanzania. Ametoa bilioni 100. Bilioni 100 sio hela ndogo, angeweza kujenga mpaka barabara kilomita nyingi sana, lakini amesema Watanzania wasiumie. Kwa hiyo hiki ambacho serikali ya awamu ya sita inafanya ni vizuri Watanzania wakaridhika kwamba kwa kweli kuna kitu anafanya. Kama bilioni 100 zisingekuwepo, mafuta tungefika hata 4,000 kwa sasa. Lakini hali tuliyopo nayo sasa hivi ni kwamba imetulia kutokana na hali ambayo tulionayo kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya kitu ambacho wengi walikuwa hawatarajii. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia na tuendelee kumpa moyo na tuendelee kuipa hata serikali pamoja na waziri wake, waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba anapambana sana. Kwa hiyo tuendelee kuwapa moyo ili waendelee kutupa hizi huduma ambazo Watanzania tulikuwa tuzitegemee.
Sawa.
Tuendelee kuwaombea ili tuwe na maisha mazuri kwenye sekta ya mafuta.
Maonesho ya 46 sasa, sijui unamwambia nini ambaye mwananchi ambaye ana shauku ya kuja EWURA na kufahamu masuala haya muhimu kwa ajili ya maendeleo sasa, kwa kifupi.
Mtanzania ajitokeze kwa nguvu zake zote, ahudhurie katika mabanda yetu na atapata huduma zote ambazo zinahitajika. Kama ulivyoona mwenyewe, tupo hapa, watu wanahitaji huduma ya kuja kupata elimu na kujifunza, sababu kija hapa tunakufundisha hata jinsi ya uwekezaji. Kuna maeneo mengi, kwa mfano ishu ya bomba la mafuta hii, kwenye bomba la mafuta linalotoka Uganda kuja ya Hoima mpaka Tanga hili, kuna kitu mle kinaitwa ushirikishaji wa wazawa, local content.
Hoima, Tanga,
Wewe lima nyanya tu, nyanya zilizo nzuri, mradi ukianza utauza.
yapo mengi, hatuwezi kuyamaliza yote kwa sasa.
Kutoka Mamlaka ya Huduma za Nishati na Maji EWURA, meneja uhusiano na mawasiliano Titus Kaguo ameweza kumaliza. Naelekea baada ya hapa, mwenzangu Jackson Sekiete pia atakuwa katika miongoni mwa mabanda ambayo yako hapa katika viwanja vya Sabasaba. Sasa usiondoke bwana, kaa hapo hapo.